Ikitupa maelekezo namna gani ya kuenenda katika siku hii, namna gani ya kuenenda katika wiki hii, mwezi huu na mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Jehova kwa kuwa utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana wahudumu. Kabla ya kukaa, nitaomba tusome maandiko ya siku ya leo. Kumbuka tuna kichwa cha habari kinasema kupanuka katika elimu, ujuzi na maarifa. Na tumekuwa tukisoma ile Isaya 54 mstari wa 2 na wa 3, ambayo imekuwa somo likituongoza kuhusu kupanua hema yetu. Lakini leo tutaangalia kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kukaa. Katika series yetu leo hii siku ya tatu, tutaangalia mambo 7 ya kufanya ili kupanuka katika elimu, ujuzi na maarifa au ufahamu. Najua yako mambo mengi sana ambayo tunaweza kufanya, lakini imempendeza Mungu ya kwamba tuangalie haya mambo 7. Na kama unajiunga nasi siku ya leo kwa mara ya kwanza, naomba nirudie yale ambayo kwa uchache tumeangazia maeneo gani. Tumeangalia kuanzia siku ya kwanza ya kwamba ni mpango wa Mungu ya kwamba sisi tupanuke katika maeneo yote katika maisha yetu. Na Gayo anaambiwa ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako katika mambo yote kama vile roho yako inavyofanikiwa. Maana yake katika kufanikiwa, katika kupanuka kwetu katika mambo yote, tunaanza kwanza kupanuka katika roho. Maandalizi yako ni muhimu sana yakafocus pia katika eneo la kiroho. Biblia inatuambia kwamba kwenye Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa katika kupanuka kwetu tuna msingi wa kuweka katika kumcha Mungu. Kwa ni mpango wa Mungu sisi tupanuke, tusibaki kama tulivyo. Na tulisema kwamba Mungu wetu sio Mungu ambaye anapenda tuishi katika maisha ya kawaida tu, tunasema mediocrity, yani kukubali ile hali ulionayo sasa hivi kwa sababu ni nzuri au uko comfortable. Kwa siku ya kwanza tulijipa changamoto ya kutoka kwenye comfort zone, pale ambapo unaona kwamba mambo yameenda sawa, ya kwamba umeshafanikiwa kupata kile ulichokipata, na kutoka kwenda kwenye hatua nyingine. Tuliendelea na somo letu jana ambalo tulifafanua zaidi namna ya kupanua hema yako, na tulikuwa na mfano wa jinsi gani tunapaswa mambo gani ya kuzingatia wakati wa kupanua hema yako, yani kuanzia nafasi hema lilipo, tukaangalia nguzo, tukaangalia hema lenyewe, tukaangalia nguzo kwenye Biblia imetumia kama kigingi, lakini kamba ambayo tunasema ni influence, kuangalia influence katika lile eneo au athari ulionayo wewe katika sehemu ulionayo, kile karama aliyokupa Mungu, kile kipaji ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo leo tutaendelea pale, lakini tutaangalia kwa upande mwingine, kwa sababu unaweza ukawa unajiuliza Ninaanzia wapi? Na Mungu ametupa nafasi ya kuangalia mambo 7 kwa leo. Natumaini tutayamaliza. Na kwa kuanza, tutaanza na jambo la kwanza, badili mtazamo wako kuhusu kupanuka. Neno la Kiingereza ambalo linatumika ni attitude. Mara nyingi linaleta maana halisi, maana ambayo tunaikusudia hapa ni mtazamo. Na Biblia inatuambia kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Chochote ambacho kinatokea nje mara nyingi kinaanzia kwenye mtazamo. The way ambavyo unalipokea jambo na kuanza kulifanyia, whether utalifanyia kazi au hautalifanyia kazi, mtazamo unahusika sana. Na kama mtazamo wako ni chanya, possibility au uwezekano wa kulifanya ili jambo na kufikia mwisho ni mkubwa sana. Lakini kama mtazamo wako ni hasi, mapokeo yako yakiwa ni hasi, ni vigumu sana kufanyia kazi lile jambo. Msemo mmoja wa Kiingereza unasema a bad attitude is like a flat tire, it will take you nowhere. Kwa kama mtazamo wako ni hasi, ni kama vile tairi la gari lililopasuka. Hata ujitahidi vipi, safari yako itakuwa ngumu sana na pengine ikashindikana kabisa. Na tunapofikia mahali ambapo tunapaswa kubadilika, jana nilisema wewe kufanyia kazi mtu wako wa ndani ambaye anapaswa kubadilika kwanza ndio kitu cha msingi, kubadilika wewe kama wewe ndani. Na naweza nikasema kwamba tunaweza mara nyingine akatokea hata mtu wa nje akakuambia kuhusu kubadilika kwenye eneo fulani na ikakuletea, ukiwa na negative attitude unaweza usibadilike au ukahisi kwamba unaonewa. Naweza nikachukulia mfano katika sehemu fulani nilikuwa nafanya kazi na mtu mmoja akaja na comment ya kuhusu utendaji kazi maeneo fulani napaswa kurekebisha. Na kwa sababu labda presentation yake haikuwa nzuri mara ya kwanza, na mimi pia sikuwa nafahamu hilo, sikulichukulia katika mtazamo chanya. Na kama unafahamu kwamba ukielezwa ukweli unaumia sana, hata kama unajua kwamba ni kosa lako na unapaswa kubadilika. Na mara zote nikawa nalalamika, huyu mtu ananionea, hajui ambavyo ninafanya kazi kwa bidii, najitahidi kwenye ile eneo, lakini kumbe kulikuwa kuna kakitu natakiwa kubadilika, kuswitch. Lakini siku nilipogundua hii siri ya kubadilika, kwanza mtazamo, attitude yangu, kwamba pengine huyu mtu ana nia nzuri na mimi, pengine hichi kitu nikikiangalia vizuri kinaweza kuwa na manufaa makubwa katika maisha yangu, katika career yangu, katika profession yangu. Kwa hiyo ile kuanza kubadilika attitude, nikaacha na kuanza kumuona vibaya yule mtu, nikaanza kujijenga mimi mwenyewe kwenye maeneo. Na Mungu ni mwaminifu sana, kwa sababu baada ya hapo mambo ndio yalianza kubadilika. Nikaanza kuona kumbe lile swala kweli kulikuwa kuna ukweli sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipobadilisha mtazamo kuhusu hali unayopitia, mambo hayawezi kubadilika. Na kwa sababu tulijifunza tuna jukumu kubwa sana la kujijenga sisi kabla tujafikia kupanuka kule ambako tuna. Na ili tupate vitu sahihi katika maisha yetu, sisi tunapaswa kwanza kuwa watu sahihi kabla ya kupata vile vitu ambavyo tunatakiwa kuvipata katika maisha yetu. Sisi kwanza tunatakiwa tuwe watu sahihi wa kupata vile vitu, kwa sababu usipobadili mtazamo wako utakuwa na, kuna kitu tunaita victim mentality, ile hali ya siku zote kufikiri kwamba unaonewa, yani ile hali unayopitia wewe hauhusiki kabisa, hauna nafasi ya kuplay katika ile hali, kwamba una project kwa mtu mwingine kwamba yani hapa navyoshindwa mimi, kama sio nilizaliwa kwenye familia maskini, mimi ningekuwa mbali sana, eh? Huyu bosi atakuwa ananichukia tu mimi, eh? Ila unajua background yetu sisi ni watu wenye hasira sana, eh? Angenielewa tu. Kwa hiyo siku zote una project kwamba kuna sababu ambazo zinasababisha uwe pale ulipo, na kwamba Wewe hauna part ya kuplay katika kubadilika. Kwa hiyo ili kuweza kutoka, tumesema hatua ya kwanza ni mtazamo. Unavyotazama vitu, unavyoviona vitu. Na Mungu anategemea sana mtazamo wetu ili kutubadilisha na sisi pia. Tukisoma Mwanzo 13, mstari wa 14 na 15, Mungu akiwa anatembea na Abrahamu. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, akiwa bado anaitwa Abraham, alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mungu alitaka kwanza Abrahamu abadilike mtazamo wake, the way anavyoona. Kama binadamu katika kule kugawana ya ile ardhi na Lutu, pengine aliona Lutu amepata sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo mtazamo wake ungeweza kuwa negative, ungeweza kuwa hasi. Lakini Mungu ikabidi amtazamishe maeneo mengine, akamwambia mbona akili yako imekaa sehemu moja kuangalia eneo la Sodoma na Gomora ambalo Lutu amechagua? Hebu angalia huku kote. Imagine sasa hivi Mungu anakuonyesha, amekusimamisha, anakuonyesha eneo kubwa. Sasa hivi mtu unawaza kununua ka plot kako ka 20 kwa 20, lakini Mungu anakuonyesha eneo, anakuambia mpaka pale macho yako yanapoona, ili eneo lote nimekupa. As far as your eyes can see. Yaani pote lile eneo unaloliona. Mungu alitaka kubadilisha kwanza mtazamo wa Abrahamu, the way anavyoona mambo, ili ambariki. Kwa hiyo ilibidi amtazamishe lile eneo lote ambalo anataka kummilikisha Abraham kwanza, ili mtazamo wake ukishabadilika, akishaanza kuliinternalize, akaanza kucomprehend kwamba hivi kumbe ninapoitwa baba wa mataifa, eneo lote ni langu. Yaani hata kale kasehemu ambapo Lutu anako ni kadogo sana kulinganisha na kile ambacho Mungu anataka nifanye. Kwa hiyo jambo la kwanza tumeangalia ni kubadili mtazamo, attitude. Usipokuwa mzuri hautatoka pale ulipo. Katika mambo saba ambayo tunajifunza, jambo la pili, kumbuka tunaangalia kupanuka katika elimu, ujuzi na maarifa. Kwa hiyo angalia application hii kwenye eneo lako la elimu, kama ni mwanafunzi, eneo la kazi, ujuzi, kile ambacho unakifanya au biashara yako. Jambo la pili naweza likawa linapaswa kutangulia, lakini kwa mimi nimependelea liwe la pili, kwamba badili utambulisho wako. Badili utambulisho wako. Tunasema change your identity. Change your identity. Kwenye mstari ambao tumeusoma leo ya kuhusu Yabesi, Yabesi anatambua kuwa utambulisho wake unaweza kuwa ndio chanzo cha huzuni anayopitia. Kwa hiyo Yabesi anajitahidi kuwaheshimu ndugu zake. Anasema alikuwa na heshima kuliko ndugu zake. Ili ni mtu mwenye huzuni, ana changamoto. Kwa hiyo anajaribu kuwa na heshima, lakini hii haimuondolee uchungu au huzuni. Mara nyingine tunajaribu ili kucompensate kwenye ile changamoto ya identity tulionayo, tunajaribu labda ufanye kwa bidii zaidi, lakini kumbe unaweza ukawa unaharibu zaidi, kwa sababu bado identity yako au ule utambulisho wako hausapoti kile unachokifanya. Kiingereza wanasema your identity may contradict your actions, kwa sababu unaweza ukawa unajaribu kuchangamka, kujichangamsha na watu, lakini kumbe watu ile huzuni haijifichi, inaonekana kwamba huyu mtu analazimisha kusmile tu, lakini haendani na kile ambacho anachokiishi. Waingereza wanasema you cannot climb a ladder of success wearing an attire of failure. Huwezi ukapanda ngazi ya mafanikio ukiwa umevaa vazi la kushindwa. Yaani tayari una identity ya mtu aliyeshindwa, lakini unataka kupanda ngazi ya mafanikio, unataka kupanuka kwenda kwenye viwango vingine. Badilisha kwanza, tusema mtazamo, lakini pili, unatambulikaje? Anza kujitambulisha kama mtu anaenda mahali pengine. Anza kujitambulisha kama mtu anaenda kwenye mafanikio. Anza kujitambulisha kama mtu ambaye anapanuka katika eneo la kiroho. Mtumishi, identity yako pale unapoishi, unapofanya kazi, watu waelewe kabisa ya kwamba Katika mambo ya mchezo mchezo kwa huyu hatupitishi. Kama ni mambo ya aibu hapa hatupitishi. Identity yako inakutambulisha. Ukishakuwa na identity ambayo haiwezi kukutofautisha, ile agenda unayotaka kuipitisha inaweza ikawa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mimi mwenyewe najifahamu, hata kama wao, hata kama wengine hawajui. Yesu mwenyewe kwenye Marko sura ya 8:27 ilifika mahali akauliza wanafunzi wake, hivi huku mtaani wanasemaje kuhusu mimi? Watu wanasemaje? Ni sawa na wewe sasa tuulize, watu wanasemaje kuhusu wewe mtaani? Alafu baadaye anarudi kwenye ile inner circle yake, wale watu wake wa ndani. Na ninyi pia mnasemaje? Tukijaribu kuangalia hii changamoto ya watu wa nje, sio lazima iwe haraka sana kutambua wewe ni nani. Petro alikuwa haraka kwa mtu wa ndani kujua kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwenye kitabu kingine kuacha kwenye Marko, nafikiri ni kwenye Luka, Yesu anamwambia wala si damu na nyama vimekufunulia haya. Kutambulika kwako ni muhimu sana katika kubadilika kwenda katika kule ambako unataka kwenda, kwa sababu kama umeshatambulika ni mtu aina gani, wewe umetambulika kama ni mfanyabiashara mkubwa, biashara kubwa zinaweza zikakufuata. Watu wanaweza wakawa wanakutafuta kwa sababu ya ile biashara ulionayo, kwa sababu ya kile kitu ambacho unacho. Kumbuka nimesema mtu sahihi anavutia vitu sahihi, mtu sahihi ana attract vitu sahihi. Usipokuwa yule mtu ambaye ana attract vile vitu, hauwezi kuwa navyo. Na mara nyingine ukipata vingi kuliko jinsi ulivyo ndani, huwa vinapotea, vinapukutika mpaka vibaki vile ambavyo unaweza kumiliki. Na tumeangalia kwenye mifano hata watu ambao wanapata bahati nasibu. Huyu mtu hakuwa ndani mtu wa kuweza kumiliki milioni 10. Atapata milioni 10 ya bahati nasibu. Siku hizi vijana wengine wanabeti, lakini maisha yako pale pale. Utatumia ile milioni 10 mpaka ibaki milioni 1, kwa sababu mtu wako wa ndani anaweza kumiliki milioni 1. Ile milioni 9 yote inaweza ikapotea hata usijue umenunua nini. Unaweza ukanunua simu ya bei mbaya, ukanunua hiki, ukanunua masofa ambayo huyahitaji na vitu vingine, ikabaki milioni 1, ukaanza kutafuta kiwanja Bagamoyo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako, mtu wa ndani alikuwa bado identity yake ni ya milioni 1. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia identity yako, namna gani unaweza kuibadilisha. Tumesoma kuhusu attitude kuhusu Abraham, lakini pia hata jina. Mwanzo 17 mstari wa 5, Mungu anataka anambadilisha Abrahamu jina kuwa Ibrahimu, kwa sababu Abrahamu ilikuwa haireflect kuwa baba wa mataifa. Inabidi ambadilishe, anambia wala hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwenye Mwanzo 17:5, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kwa sababu ukiangalia definition ya Ibrahim ni baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo ili iendane na kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwake, ilibidi ambadilishe jina kuwa Ibrahim. Unafikiri kulikuwa kuna ulazima wa Mungu kubadili jina la Abraham kuwa Ibrahim? Mimi nafikiri ilikuwa ni lazima kwa sababu hata Abraham mwenyewe, Ibrahim mwenyewe sasa alishaanza kupotea, akaenda kutafuta mtoto mwingine wakati mtoto wa ahadi alikuwa anakuja. Kwa hiyo ilibidi Mungu ambadilishe mpaka jina. Jambo la tatu sasa, umeshabadilisha mtazamo, umeshabadilisha identity yako au utambulisho wako, ni kuweka mikakati. Najua tumeweka mikakati toka Januari. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Mikakati, mipango, plans. Kwa sababu kukua lazima kuwe kwa kukusudia. It has to be intentional. Huwezi ukakua katika eneo fulani automatic. Yaani lazima uwe umepanga kupanuka, uwe umepanga kutoka hatua moja kwenda nyingine katika hili eneo.
Ninataka kutoka hapa kufika hapa. Kwa hiyo lazima ufanye nini? Uweke mikakati. Na hii mikakati lazima iandikwe. Biblia inasema kwenye Habakuki 2:2, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Na mara nyingi usipoandika malengo yako, hata shetani anaweza asihangaike sana na wewe, kwa sababu anajua tu nature ita take place, utasahau. Sisi ni binadamu. Kwa hiyo asisumbuke, asitumie energy yake kwako, anaacha. Lakini ukiandika tu, vita mara nyingi ndio wewe inaanza, kwa sababu shetani anajua kwamba kama sio wewe utakaye accomplish, basi hata anayekufuatia kwenye hiyo nafasi, hata mtoto wako, hata nani mwingine anaweza akaja akaiandika, akaja akaifanya, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kutekeleza jambo ambalo utaliandika. Kwa hiyo weka mikakati, mipango, malengo. Somo la malengo ni pana kidogo, lakini cha muhimu ambacho tunatakiwa kushika, ukishaweka malengo yako lazima uyafanye nini? Uyaandike. Tena uandike clearly, yani yawe wazi kabisa kama Biblia inavyotuambia. Usiweke kitu ambacho malengo ambayo tunasema ni hayapimiki, yasiyo smart, ambayo hayana muda maalum wa kukamilika. Jambo la nne, ombea mikakati uliyoiweka. Haitoshi kuweka mkakati ya kupanuka. Najua tulianza kwa siku za kuomba, ile siku 40, tukaweka kila kitu sawa. Usidhani ya kwamba tumemaliza. Maombi bado yanapaswa kuendelea. Yohana 15:5 anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Ukidhani ya kwamba kwa akili zako, kwa sababu wewe ni mtu wa mipango na mikakati sana, umeshaandika, mimi najua namna ya kuset smart goals, mimi najua namna ya kuandika andiko la business plan nzuri, najua kuandika mpango mkakati. Usipoombea, adui atakuja, atakuvuruga, atatafuta namna moja kuhakikisha kwamba hautimizi lile ambalo unataka kulifanya. Yohana 16:24 nitaisoma haraka haraka. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Yesu anatukumbusha ya kwamba hatujaomba bado. Ombeni mtakalo lote. Pale kwenye mtakalo lote tunapishana hapo, kwa sababu kuna mtu ataomba tu nauli, kuna mtu ataomba tu hela ya kula siku hiyo, lakini kama una mkakati mkubwa ukauweka mbele za Mungu, anasema ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Yohana 16:24 anasema hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Maana Mungu anataka furaha yetu au furaha yako iwe timilifu. Ndio maana anakuambia omba. Anasema hata sasa hujaomba, omba. Mathayo 7:9 anasema au kuna mtu kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Maana yake Mungu wetu anaangalia sisi tu wanadamu tunaweza kuwapa watoto wetu mambo mazuri, mambo mema. Je, yeye ambaye ni Mungu mkuu kuliko vyote tulivyo navyo? Biblia inasema Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Kitu muhimu hapa kuangalia ni akamlingana Mungu. Biblia ya Kiingereza imetumia neno he called upon the name of the Lord. Aliliitia jina la Mungu katika ile hali aliyopitia. Alisema, Mungu usipoingilia kati, hiki hakiwezi kubadilika. Usipofanya kitu, japokuwa ninajitahidi kuwapendeza ndugu zangu, najitahidi kuonekana kwamba mimi sina huzuni, kuonekana kwamba I'm okay, yani maisha yanaenda vizuri, lakini Mungu naomba uingilie kati. Akamlingana Mungu, akamuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, focus. Focus. Nimekumbuka kitabu cha mchungaji wetu aliandika kinaitwa Focus to Your Destiny. Kiswahili tunaweza kusema labda weka mkazo au tilia mkazo kwenye eneo moja, eneo moja, kufocus. Sijapata neno sahihi sana la moja la Kiswahili, lakini ndio hivyo, kuweka mkazo katika eneo moja. Ukiweka mkazo kwenye eneo fulani kwa muda mrefu, matokeo yanakuwa chanya mara zote.
Kuliko kujaribu kufanya nusu nusu. Ukijaribu ukafanya kidogo ukaacha, ukafanya kidogo ukaacha, ukafanya kidogo ukaacha, ni ngumu hata kuja kupima, tunasema intensity, namna gani kile kitu kimeweza kuwa na athari. Kwa mfano kama mtu unafanya biashara, leo umeanza matikiti ukaacha, yani umepata hasara ukaacha, maana yake hata hujajifunza kwamba hivi nilikosea wapi, changamoto ilikuwa ni nini, kuzichanganua zile changamoto ambazo zimekusababisha ukapata ile hasara, unarukia biashara nyingine na yenyewe kabla hujajifunza vizuri umeacha, umeenda nyingine. Hautengenezi, tunasema hautengenezi mtiririko wa mazuri au yanayofanya kazi na yale yasiyofanya kazi ili uwe mfanyabiashara mzuri. Lakini ukikaa na moja ukasema, nilikosea, kumbe niliponunua source yangu ilikuwa shida, bei yao ilikuwa juu, wateja, approach yangu kwa wateja. Kwa hiyo ukishindwa kufocus kwa unafanya vitu vingi, unaweza usione matokeo. Kuna wakati mwingine Yesu hakuponya watu wote ambao walikuwepo kwenye kipindi cha Agano Jipya kwa sababu alikuwa na certain focus. Kuna watu wengine aliwaambia kwanza msiseme, lakini wengine aliwaambia nendeni mkajionyeshe. Alikuwa anaangalia malengo yake, vile vitu ambavyo vinaenda kwenye malengo yake alikuwa anafanya nini? Anavifanya. Ndio maana unakuta hata wakati kuna yule, kwa mfano yule mlemavu kwenye mlango mzuri, anaambia alikuwa mlemavu toka kuzaliwa. Maana hata kipindi cha Yesu alikuwepo, lakini pengine hakuwa kwenye mpango wa Yesu kwa kipindi kile, ndio maana hakufikiwa na uponyaji mpaka Petro na Yohana wanakuja kumuona. Kwa maana yake huwezi kufanya kila kitu. Angalia malengo yako. Tunasema you cannot save the whole world. Yaani wewe ukidhani kwamba unaweza ukaiokoa dunia isiangamie, ukawa kila kitu unajaribu kutroubleshoot, imetokea shida hapa unaenda, hapana. Kuna vitu ambavyo lazima ufocus kwamba mimi niko vizuri kwenye eneo hili, naweza kufanya vizuri zaidi hapa. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema you cannot, a jack of all trades, a master of none. Kuna mtu anafanya vitu vingi vingi sana, lakini hamna hata kimoja ambacho tunaweza tukasema wewe hiki umekimaster. Hiki tukiwa tunahitaji swala fulani, kamuone fulani. Ukiwa unahitaji hiki, huyu anaweza kufanya vizuri zaidi. Kuna vitu umeshikashika tu, lakini hamna ambacho umeweza kukifanya mpaka kufikia mwisho. Kwa hiyo focus ni kitu cha muhimu sana kwenye kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita tunamalizia, kubali mchakato. Kubali mchakato. Kwenye kupanuka kuna vitu havitatokea kesho, kuna vitu havitatokea wiki ijayo, kuna vitu havitatokea mwezi huu au mwaka huu. Kuna vitu ni maandalizi ya kwenda kwenye ile hatua kubwa. Kwenye ukuaji wa wadudu tunasema insect, kuna kitu kinaitwa metamorphosis. Inaanza kwenye yai lile pupa, larva stage mpaka anakuja kuwa insect, anasema insecta kamili. Kile kiumbe kikivuka stage mojawapo kinakufa. Yaani ukichukua ukisema ulipasue lile yai au ile pupa stage, ukisema maanake umeharibu ile kipepeo, ndio mwisho wa maisha yake. Kuna vitu ukitaka kuvipata kupanuka prematurely vitafanya nini? Vitaharibikia pale pale. Tuna mfano kama tunasema yai, anasema if an egg is broken from the inside it's called hatching. Yai likipasuka kutokea ndani, kifaranga kikipasua, tunasema yai limefanya nini? Limetotolewa. Lakini ukilivunja kwa nje tunasema umevunja yai, sio nini? Sio hatching tena, sio kutotolewa. Maanake kiumbe kile kinakufa, hakuna kifaranga tena. Kwa hiyo usipokubali mchakato, mchakato mwingine inasubiri ukue ndani, ukue mpaka matokeo baadaye yafanye nini? Yatokee nje. Usipokubali mchakato unaweza usifanikiwe. Jambo la saba katika kupanuka elimu, ujuzi na maarifa ni kubali kujifunza, creating learning habit. Kuwa mtu ambaye yuko tayari kujifunza kwa waliotutangulia. Mithali 11:14 inasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa ushauri huja wokovu. Kuna watu hatujifunzi, hatushauriki, tunadhani tumemaliza. Mimi ni msomi, nina degree, mimi sihitaji kubadilika.
Huwezi hata ukuti hata mtu anajisomea kitabu au jarida mbalimbali, neno la Mungu anasema hii nimejifunza toka nursery school, najua Biblia sana mimi. Vitu hivi Biblia inasema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna vitu vinahitaji maarifa kidogo tu ambayo yanapatikana kwenye vitabu, kwenye mitandao, sio kupita tu kuangalia vitu vinavyokuchekesha chekesha, lakini angalia vitu gani unajifunza katika kile unachopitia. Kuna makongamano ambayo unapaswa kulipia. Mengine sio kila kitu kinatokea bure tu. Kuna mahali pengine unapaswa lazima uingie kwenye gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda wetu tutaishia hapa, lakini tukumbuke ya kwamba Mungu anataka tupanuke katika eneo la ujuzi, maarifa, elimu ulionayo. Ndio maana ametupa nafasi wiki ya kujifunza ili tuweze kutoka pale tulipo kwenda kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa siku ya leo, kwanza tuombe Mungu atusaidie kwenye mtazamo, tuombe Mungu atusaidie kutupa utambulisho mwingine, tuombe Mungu atubariki mipango yetu ambayo tumeiandika mwanzoni mwa mwaka ili Mungu akapate kwenda kuifanikisha. Najua kuna mahali tunaona imelegea kidogo, kuna mahali ambapo labda sisi wenyewe ndio tulizembea, au mahali pengine vitu vinahitaji mchakato. Mungu atupe nguvu ya kusimama, Mungu atupe nguvu na neema ya kusubiri mchakato, tusiharibu ndoto zile ambazo Mungu ameziweka katika maisha yetu. Lakini swala la kubadilika, kuwa na identity nyingine, pengine tunahitaji Mungu mwenyewe ndio anaweza kutubadilisha. Inaweza ikawa tumekwisha kuharibu kwa namna moja au nyingine, ambapo tunafikiri sisi hatuwezi tena, lakini Mungu mwenyewe anaweza kutubadilisha. Tuombe. Mungu mtakatifu, tunasema asante, asante sana kwa sababu imekupendeza. Asante, imekupendeza tuwe na kipindi hiki. Umetufundisha, umetuonya pale pa kuonya, umetufundisha pale tunahitaji kufundishika, umetukemea pale ambapo tunahitaji kukemewa. Bwana, tunasema asante kwa kuwa neno lako haliji bure. Neno lako lazima litimize kile ambacho limepangwa kukitimiza. Tunasema asante kwa kuwa Jehova unakwenda kutubadilisha. Tumekuwa na mitazamo mibovu pengine kwa mabosi wetu, tumekuwa na mitazamo mibovu pengine kwa walimu wetu, tumekuwa na mitazamo mibovu isiyo sahihi kwa wazazi wetu, wakubwa wetu, viongozi wetu, wachungaji wetu. Jehova, tunaomba utusamehe, tusaidie ili tuweze kubadilika, tusaidie ili mitazamo yetu ibadilike, kwa sababu mitazamo yetu isipobadilika hatuwezi kupiga hatua. Lakini pia tunahitaji identity, utambulisho wetu ubadilike. Yesu tusaidie, kwa sababu pengine tumekuwa na utambulisho mbaya ambao haureflect kule ambako tunakwenda. Yesu tusaidie ili utambulisho wetu ubadilike. Utambulisho wetu ukibadilika, pengine mambo makubwa zaidi yatakuja kwetu. Tusaidie kufikia kule ambako Jehova unataka tuende katika kupanuka. Mwaka huu ni mwaka wa kupanuka, ni mwaka wa kutoka hapa tulipo na kwenda kwenye viwango vingine vikubwa zaidi ambavyo Mungu umevikusudia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo Mungu kawe nasi, ukatutafakarishe neno hili katika akili zetu na mioyo yetu, ili tutakaporejea jioni, Mungu wa majeshi, tukurudishe sifa na utukufu kwa yale makubwa ambayo umeyatenda katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mchungaji.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo
Asifiwe. Tuende tukafunge ibada yetu, tukamshukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa ajili tena ya asubuhi hii. Tumekuja Bwana nyumbani mwako, nawe Bwana umesema nasi Baba kupitia maneno yako haya ambayo umesema nasi. Asante Baba, tunaamini Mungu tunakwenda tena Bwana kubadilika. Asante Mungu kwa maana mfalme tunakwenda tena kuongezeka. Ile mitazamo ambayo Bwana watu wako walikuwa nayo Baba ukaibadilishe tena Baba, kupitia maneno wakawe tena watu wengine Bwana, kiuchumi Baba, kimawazo, kimpango, kimkakati Bwana. Asante kwa maana mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka Baba, ukawainue tena watu wako, ukawape tena mawazo mapya Bwana, kibiashara Baba, kimafanikio, kikazi, ukaonekane juu ya kila moja moja Bwana, wasiwe na mitazamo ya kushindwa Baba, ukawainue ukawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Wanapoondoka mahali hapa tena watoto wako Baba, tembea nao ukawalinde na kuwaongoza, waonekanie tena na makazini kwao Bwana Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sadaka hii Baba, ukaipokee ukaibariki Mungu wetu katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru, amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Asante sana, mshukuru Mungu kwa nafasi hii na mshukuru pia Baba kwa hii nafasi. Daktari David Minja, asante sana kutuhudumia asubuhi hii. Mungu akubariki sana kusema nasi. Naamini tumepokea katika jina la Yesu. Amen. Kumbuka kesho siku ya Alhamisi tunamalizia tena, tunakutana saa 12 kama kawaida. Tumefika mwisho wa ibada, enenda katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen.